يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alhannan almannan alaziz arrahman المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. معاشر المسلمين, hakuna anayestahiki kushukuriwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametupa kwa ukarimu wake. Na miongoni mwa neema kubwa alizotupa kwa ukarimu wake ni kutupa hii siku ya leo, siku kubwa, siku tukufu, siku ambayo tarikh imejieleza ndani ya Qur'ani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameacha athari za watu wakubwa, ameacha athar ya Nabii Ismaili kutaka kuchinjwa, tukawekewa katika siku ya leo tuchinje, tumwage damu kufuata ile athar iliyowekwa na Nabii Ismail kukubali kuchinjwa. Tumewekewa athar kwa waliokwenda Makka kufanya tawaf, kufanya sa'i baina Safa wal Marwa kwa sababu ya kitendo cha mama yetu Hajar ambaye alikuwa akienda kati ya Safa na Marwa kumtafutia mtoto wake maji. Tumewekewa katika masiku haya yaumu tarwiya, ambayo ni ile siku ya 8 watu hutoka wakaenda Mina, siku ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoota kuwa yumchinja mtoto wake, akawa yuwafikiria hii ndoto ni ya haki au si ya haki.
Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye madeni na dhiki Mwenyezi Mungu awasahilishie wayalipe madeni yao. Na sisi tulioko hai, huenda hii ndio Eid Adha ya mwisho. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika chache ambazo tuko nazo, nitaomba masikizi yenu muniazime, tuzungumze masala muhimu yanayofungamana na hizi nyoyo zetu. Mwanadamu ana macho ya nje na ana macho ya ndani. Macho ya nje ni haya ambayo kwamba yapepesa, Kiarabu yaitwa al-ainul basira. Haya ndiyo macho ya nje. Macho ya ndani ni huu moyo wa mwanadamu. Haya macho ya nje, al-ainul basira, huja yakapatwa na maafa. Wakati mwingine macho yatoka machozi bila ya sababu. Ukienda hospitali utapewa dawa. Wakati mwingine mtu haoni mbali, au kilichoandikwa kwa harufu ndogo ndogo hakioni. Huenda hospitali akapimwa, kukajulikaniwa saizi ya miwani yake, akapewa miwani ambayo akivaa aliyoko mbali atamuona kwa ukubwa, na hata kilichoandikwa kwa udogo pia akikiangalia huwa yakiona kwa ukubwa. Wakati mwingine mwanadamu huenda hii al-ainul basira, macho haya yakawa yana utandu, mtu haoni vizuri, akaenda daktari akampima, akamwambia macho yako yana utandu, ili uone vizuri bila ya miwani lazima tukufanyie operation. Na mtu ufanywa operation ukaondolewa ule utandu katika macho yake, akaona kama kawaida. Wakati mwingine haya macho huja yakaathirika mpaka mtu ikawa haoni kabisa. Akaenda hospitali wakampima kikamilifu, wakamwambia wewe sasa keti ushukuru Mungu, shika kigongo hichi cha watu ambao kwamba hawaoni utembee nacho, na wewe itabidi tukufundishe sasa vile namna watu ambao hawaoni wanavyoweza kujisomea, wanavyoweza kujifanyia shughuli zao, kwa sababu imefikia kipindi ile jicho madaktari wameliangalia kwa makini, wakaona huyu hawezi tena kuona, hata tukamfanya operation, hata tukampa miwani, hata tukampa dawa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie macho yetu inshallah, tuone mpaka tuingia kaburini hali ya kuwa tuona uzuri yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Namna hii ambayo haya macho hupata maafa, ndivyo moyo wa mwanadamu ambayo ndio macho ya ndani yanavyopata maafa. Na ushahidi wa kuwa huu moyo una macho, hii ni al-ainul basira. Moyo macho yake ni albasira, maana yake ni yale macho ya ndani, maono ya ndani, ambayo al-ainul basira, haya macho ya ndani yana nguvu zaidi ya kuona kuliko al-ainul basira. Na haya macho ya ndani huja yakaathirika. Muangalie Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Mwenyezi Mungu asema fa innaha la ta'mal absar. Wakati mwingine haya macho hayawi vipofu, unaweza ukamwona mtu yuangalia yuona vizuri, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini moyo wake ndiyo mpofu. Waweza ukamwona mwanadamu macho yake ni mazuri, yuona kitu kilichoko mbali, lakini lau ufungua moyo wake ukauangalia, huu moyo wake hata ukafanyiwa operation, hata moyo wake ukavishwa miwani, hata moyo wake ukafanywa nini, ni moyo ambao kwamba hauoni. Kwa hiyo sisi twamuona yuwaona, kumbe kwa Mwenyezi Mungu macho ya ndani yake hayaoni. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu amesema macho hayawi vipofu, Ni nyoyo ndiyo huwa vipofu, imemaanisha na hizi nyoyo pia nazo zina macho huonea. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa man kana fi hadhihi a'ma fa innahu fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Yule ambaye hapa duniani si macho, sio al-ainu al-basira, yule ambaye hapa duniani moyo wake ni kipofu hauoni, basi na hata kule akhira pia ile basira yake itakuwa ni kipofu haioni. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sababu zinazopelekea macho ya nje kutoona zajulikana na madaktari ambao ni mutakhasisina na mambo ya macho. Yuwajua daktari ambaye ni mutakhasis na mambo ya macho, ajua ni nini ukiangalia haya macho yatapoteza nuru mpaka mwisho utakuwa kipofu kabisa. Wao ni kazi zao, wamekwenda wakasomea macho. Haya macho ya ndani ni mambo gani hupelekea mpaka yakawa na upofu? Upofu ambao hufikia mahali zile nyoyo zikawa zina hujub, zina pazia. Mtu ambaye kwamba namna unavyomueleza hakuelewi, kumbe kutoelewa kule ni kwa sababu moyo wake una upofu, moyo wake umewekewa pazia, moyo wake una utandu. Namna unavyomueleza hawezi kuelewa, hawezi kujua kitu. Kwa dakika chache na kwa ufupi sana, hizi pazia ni 10, lakini hatuzielezi zote 10, tueleza zile ambazo Mwenyezi Mungu atatuafikia. Pazia ya kwanza ambayo mwanadamu akiwa nayo atakuwa kipofu wa moyo ni aljahlu billah, ni kutomjua Mwenyezi Mungu. Yoyote ndugu zangu asiyemjua Mwenyezi Mungu ajue katika moyo wake ameweka pazia, pazia ambayo hawezi kumuona Mwenyezi Mungu, pazia ambayo itamfanya yeye awe kipofu wa maisha. Wanazuoni wetu wa tasawufi wana maneno husema, wanasema yoyote asiyemjua Mwenyezi Mungu hawezi kumpenda. Lam yuhibbahu man lam ya'rifuhu, ambaye hamjui Mwenyezi Mungu hawezi kumpenda Mwenyezi Mungu. Wanamsema husema yoyote asiyekijua kitu hukipiga vita. Almar'u aduwu ma jahila au aduwu ma yajhal. Mwanadamu siku yoyote kitu chaweza kuwa ni kizuri daraja ya mwisho, lakini kwa sababu hakijui thamani yake, ukamuona yuwakipiga vita kitu kile. Na ndiyo mwanadamu asiyemjua Mwenyezi Mungu hawezi kumpenda. Kwa kutompenda Mwenyezi Mungu atasimama yuwampiga vita Mwenyezi Mungu ambaye lao angelimjua angelimpenda. Na ndiyo maana katika Qur'an, katika suratu Muhammad aya 19, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu akilizungumza kuhusu yeye, Mwenyezi Mungu alisema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza fa'lam, jua kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Allah. Wanazuoni wetu wa tauhidi kila wakiandika tauhidi, jambo la kwanza wanalokuambia, hukwambia jambo la kwanza ambalo ni lazima mwanadamu alijue ni almaarifatu billah, ni amjue Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwanadamu atakapomjua Mwenyezi Mungu, ule utandu, ule upofu wa moyo wake utaondoka. Kwa hivyo jambo la kwanza ndugu zangu ni aljahlu billah. Ukitomjua Mwenyezi Mungu, basi katika moyo wako kuna utandu. Na utaona Mitume alayhimussalam zamani wakiwazungumzia jamaa zao, wakiwaambia fanyeni fanyeni, kisha mwisho walikuwa wakijaribu kuwaeleza nyinyi hamumjui Mwenyezi Mungu. Nabii Shuaibu awaambia jamaa zake, mleteni istighfari kwa Mwenyezi Mungu, tubieni kwake. Kisha mwisho akamalizia maneno, Maneno yaliyofidhisha kuwa watu wake hawamjui Mwenyezi Mungu. Akawaambia, inna rabbi rahimun wadud, Mungu wangu nyinyi hamumjui, Mungu wangu ana sikitiko, Mungu wangu ajipendekezesha kwa waja wake. Mwenyezi Mungu yuwataka nyinyi mumpende. Aljahlu billah. Jambo la pili ndugu zangu ambalo huleta pazia katika moyo, wanazuoni wasema ni alkabairul batina, yale madhambi makubwa lakini ya ndani. Kuna madhambi makubwa ya nje tutayataja sasa hivi, kuna madhambi makubwa ya ndani. Yoyote aliye na madhambi makubwa ya ndani amejiwekea pazia kwa Mwenyezi Mungu, moyo wake ameuwekea pazia. Miongoni mwa madhambi makubwa ya ndani ni kibri. Yoyote katika sisi ambaye katika moyo wake ajihisi ana kibri, na kibri mambo mawili, ni kuwadharau watu na ukiambiwa ukweli kutokubali. Haya ndio mambo mawili. Kuvaa vizuri, haya si kibri. Kula vizuri, kulala sehemu nzuri, kuwa na gari kubwa si kibri. Kibri ni batrul haqi wa ghamtu nas, kwa hadithi ya Mama Aisha. Kibri ni ukikosea, ukiambiwa shekhe ufanya makosa, utoe ulimi mrefu, wajaribu kujadiliana kuwafahamisha watu kuwa wewe uko katika haki na ilhali una makosa. Kibri. Jambo la pili ni ghamtu nas, kuwadharau watu. Yani hapa msikitini ukiangalia waona watu wote hawa si chochote si lolote, wewe peke yako ndiye fulani, ndiye fulani, ndiye fulani, wengine wote si watu. Kujiona katika mambo ya ndani yanayoleta pazia. Uhasidi katika madhambi ya ndani makubwa yanayoleta pazia. Ria, wafanya mambo kuwaonyesha watu, katika madhambi ya ndani yanayoweka pazia katika moyo, na mengineo mengi ambayo Imam Al-Ghazali ameyataja kwenye Ihya Ulumuddin. Haya yote ni katika madhambi ya ndani. Kwa nini haya madhambi ya ndani yamesemekana kuwa ni pazia? Tulipokuwa tuja msikitini, ndugu zangu, ima tumetembea kwa miguu au wenye usafiri wamekuja na usafiri wao, tukafika hapa msikitini. Tukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu hatutembei na hii miguu, tutembea na nyoyo. Kwa hivyo huu moyo ambao ndio unaotembea kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa una maradhi ya ndani, huu moyo hauwezi ukafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini hufiki? Ukitembea kwa miguu vaja msikitini, wenda kazini, barabarani kuna wale tuwaita quta'u turuqi, kuna majambazi. Kwa lugha leo kuna wakali kwanza barabarani ambao ima watakupiga, watakuzuia kufika unakokwenda, watakudhuru. Watembea kwa miguu. Na ukitembea na huu moyo waenda kwa Mwenyezi Mungu, barabarani pia kuna majambazi, kuna wakali kwanza. Hao wakali kwanza mwajua? Uhasidi, kibri, kujiona, kujifakhiri na nasaba yako. Hawa ndio wakali wa kwanza walioko barabarani. Wakati moyo wako watembea kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hawa ndio wakali kwanza wanaojaribu kukuzuia. Kama ambavyo huku kwetu ukitembea kwa miguu kuna wakali kwanza watakaokuzuia na majambazi, basi na hizi nyoyo pia ni hivyo hivyo. Kwa ajili hii ndugu zangu, ni mpaka tusafishe hizi nyoyo. Toa kibri ndani ya moyo wako, toa kujiona kuwa wewe ni nani, toa kujifakhiri kwamba wewe nasaba yako ni tukufu au kwamba nyinyi ndio kina fulani. Weka kwamba wewe ni kama watu wengine, uondoshe ule ukungu na ule utandu katika moyo wako. Kuna alkabairu dhahira ya tatu, madhambi haya makubwa lakini ya nje, kuiba, kuzini. Haya yote ni katika mambo ambayo ulamai wameyataja, wasema ni hijab, ni katika zile hujubul qalbi, ni katika zile pazia za nyoyo. Miongoni mwa walioyataja wanazuoni ni zile aswaghairu min adh-dhunub, madhambi madogo madogo, madhambi madogo madogo. Watembea barabarani ukamwona mwanamke amevaa Amevaa vibaya kibahati mbaya, ni katika madhambi madogo madogo. Watembea ukiangalia hivi nyumbani kwa mtu, dirisha liko wazi, ukiangalia ukaona mpaka kitandani bila kukusudia, ni katika madhambi madogo madogo. Haya madhambi madogo ndugu zangu, ukiyafanya kwa kuendelea israr, hugeuka yakawa makubwa. Ukiyafanya wayaona ni madogo, yaani wewe kazi yako ni kwenda kuchungulia madirisha ya watu, kisha waona ni jambo dogo. Kazi yako ukiona mwanamke amevaa vibaya wamwangalia sana, waona kuwa ni jambo dogo, hugeuka likawa ni kubwa. Hili dogo hili ukilifanya na huku washerehekea, hili dogo ukilifanya na huku washerehekea, manake wamwangalia mwanamke amevaa vibaya na huku wamwangalia waona raha kule kumwangalia, hugeuka lile dhambi likawa ni kubwa, si dogo tena. Kule kudharau kuwa Mwenyezi Mungu amekustiri, Mwenyezi Mungu ametustiri sisi. Tuna mambo wallahi, lau Mwenyezi Mungu atayafungua wazi, hakuna atakayefuata mwenzake hapa. Kila mmoja atasema kama imamu ni huyu, mimi sitaki. Na yule anayesema kama ni imamu ni huyu, mimi sitaki, na yeye ana mambo, watu watasema kama imamu ni huyu, mimi pia sitaki. Lakini stara ya Mwenyezi Mungu imetufanya twadhaniana vizuri. Kwa hivyo yale katika madhambi madogo, unapoidharau stara ya Mwenyezi Mungu ndani yake, yale madhambi madogo hugeuka yakawa makubwa. Madhambi madogo unapoyafanyia mujahara wazi wazi, umeona mwanamke amevaa vibaya, wamwangalia, waambia wenzake, angalia kitu kile, angalia, angalia, Mungu kaumba. Yani huyu wakati Mwenyezi Mungu yuwamuumba aliacha shughuli zote akawa yuwamuumba. Si ndio maana Kiswahili tunatumia haya, ile kwamba umefurahia mpaka watangaza, ni katika kufanya lile dhambi likawa ni kubwa. La mwisho katika mambo yanayofanya madhambi madogo yakawa makubwa, antakuna ra'san yuqtada bik. Mwenyezi Mungu akikujalia wewe ni kiongozi mahali, yale madhambi madogo ukiyafanya, maadamu kuna watu watakufuata wewe, watakutaba wewe, lile dhambi dogo kwako huwa ni kubwa. Na mambo mengine tele, ndugu zangu. Katika mambo kumalizia, katika mambo ambayo huleta ile hijabu, hujubul qalbi, moyo ukawa na pazia, wanasema ni al-iktharu min al-fadhalat, kuzidisha mambo ambayo ni mubahi kuyafanya. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukuwekea pazia. Kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu pazia yako huiweka kwa sababu apenda kula sana. Kula ni halali maadamu chakula ni cha halali, lakini Mtume asema ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, maadamu utakula ushibe sana mpaka ushindwe kufanya ibada, Mwenyezi Mungu atakuwekea pazia kwa huko kushiba sana. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu humwekea mwanadamu pazia kwa sababu yuwapenda kuvaa sana. Mtume asema ta'isa abdu dinari wa abdu dirhami wa abdu khamiswa, ameangamia mtumwa wa pesa, ameangamia mtumwa wa dirham, ameangamia mtumwa wa hizi nguo. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu kuwekea pazia ni wapenda kulala sana mpaka wakosa kusimama usiku. Basi na mifano kama hii. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu kuwekea pazia kwa sababu ya kuoaoa. Mwenyezi Mungu maadamu kule kuoaoa kwa kufanya mpaka washindwa kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakuwekea pazia kwa sababu ni jambo ambalo ni mubah, lakini umelizidisha. Nimalizie ndugu zangu, hijabu ya mwisho katika ambayo tumeazimia kuizungumza leo, katika hijabu zinazozuia moyo kumuona Mwenyezi Mungu katika hujubul qalbi, ni Mwenyezi Mungu akupe taufiki katika jambo la kheri, kisha jambo lile ukawa wajifakhiri nalo na kujiona nalo. Mwenyezi Mungu amekupa taufiki usiku wasimama ukaswali, usitueleze kwamba usiku wasimama ukaswali, wacha iwe ni siri yako na Mola wako.
Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, wawasaidia mayatima, watoa sadaka. Usije msikitini kushika maiki kutueleza ya kuwa mimi nasaidia kina fulani kina fulani. Ukianza kuyafanya hayo, waweka pazia kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ya jambo lolote, wasoma Qur'ani, wahitimisha, usitangaze. Wacha hayo yabakie ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, haya tuliyozungumza kama ni matano ni sita, ni sehemu tu katika zile zinazoitwa hujubul qalbi. Namna moyo, namna macho yanavyokuwa vipofu, na hizi nyoyo huja zikawa vipofu. Na nyoyo kuwa vipofu ni haya ambayo tumeyazungumza na mengine ambayo tumeacha. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe siku ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe Eid za furaha. Mwenyezi Mungu atukusanye na wazazi wetu katika mambo ya kheri. Atukusanye Waislamu wote katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu awatilie furaha waliotangulia mbele za haki kama tulivyoona furaha sisi leo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawli.